Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Sema hivi, kwenye ndoa ukiwa mwaminifu sana, mwenzako lazima akigawe. Yaani maisha ya ndoa sijui yapoje, lakini lazima uyaangalie kwa kina na jicho refu sana. Mwanaume ukiwa mwaminifu sana kwa mkeo, ina maana utampenda sana mkeo, lakini mke wako lazima agawe. Hili najiuliza sana, kwa nini inatokea hivi? Sasa ni wewe wa kuchagua. Aidha wewe ndiye upige nje, yeye atulie, au yeye apigwe nje alafu wewe utulie. Maisha haya ya ndoa yana mambo mengi sana. Ndani kuna mambo mengi yanaweza yakajificha katika ndoa, hasa wanandoa wanajua. Mwanaume unaweza ukawa mwaminifu sana, lakini penzi lako ndani ya ndoa likapungua. Mwanamke anapenda mambo mengi kitandani kuliko maneno au pesa yako. Na ndio maana wahuni wengi wake zao wametulia sana kwenye ndoa, alafu wapole. Ushawahi kujiuliza kwa nini mwanaume muhuni lakini mke wake mtulivu katika ndoa, mpole katika ndoa, msikivu katika ndoa? Kwa nini? Basi ndivyo ilivyo hata mwanaume ukiwa mpole, mvumilivu, mwaminifu katika ndoa, basi ujue mke wako si salama. Alafu wale wanaume masimpo wanajidai kutulia, wanachapiwa tu kama kawaida. We chunguza uone, just pay attention into detail. 100% wewe chunguza, angalia wanaume wengi waliotulia kwenye ndoa zao, wanawake zao unawaonaje? Wanawake wengi waliotulia kwenye ndoa zao, wanaume zao unawaonaje? Hebu tafakari, chukua muda ulifikirie hilo na utazame kwa kina, kwa nini yanatokea haya. Mapenzi ndivyo yalivyo, na ndio maana siku zote tunaambiwa ndoa inahitaji uvumilivu, si vinginevyo. Binadamu tumetofautiana sana katika mazingira, na ndio maana kuna wengine wanasema unayempenda wewe hakupendi yeye, anayekupenda yeye hapendwi na wewe. Ndivyo ilivyo. Basi ukitaka kuwa dumu katika ndoa yako, chukulia easy. Usiyachukulie haya mambo kama vile ni changamoto ya maisha. Wewe usiajari, yachukulie tu ya kawaida, yapende, yaone tu haya mambo ni ya kupita na ni ya mpito, na yatapita ili maisha yenu yaendelee. Na ukisema ufuatilie sana, basi ujue ugomvi kidogo tu unafuta SMS zote, picha zote na namba unafuta. Sasa hebu jiulize, kwa wewe ambaye hujaolewa, mmegombana na mpenzi wako kidogo tu, unafuta SMS zote, picha zote na namba unafuta. Sasa jiulize, ukiolewa si utachoma nyumba wewe? Acha na mahusiano kuwa kwanza. Mapenzi ndivyo yalivyo. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe page yangu ili ninapotoa darasa hili uweze kujifunza zaidi na zaidi.